Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi lulamai rasikhin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ghurri mayamin. Faba'd, usi nafsi wa nufusakum bitaqwallahi azza wa jalla. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ali na ahli zake, pia kujiombea rehema mimi pamoja nanyi ambao tunafuata mwongozo huu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu sana MTAVASSY TV Online. Kama title ya video inavyosema, tunataka kumwangalia, je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifasiri ndoto? Pamoja kuwa na riwaya nyingi sana zinazothibitisha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya ufasiri wa ndoto kwa baadhi ya watu na watu, na hii ndiyo title katika video yetu hii ambayo tunaitazama. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufasiri ndoto? Ni sawa kabisa, ndiyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufasiri ndoto, si mara moja wala si mara mbili wala si mara tatu, si mara nne. Ni riwaya nyingi sana kama nilivyotangulia kusema. Imethibiti kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifasiri ndoto, lakini kwa kujenga na kuzingatia wakati zaidi, allabib yakfihi dalil wahid faqat. Mtu mwenye akili timamu inamtosha dalili moja. Tukienda katika akasis na riwaya za watu wa kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutakuta kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yu'min birru'ya saliha lam yu'min billahi wala bil yawmil akhir, mtu ambaye hatoamini ndoto njema, basi hakika mtu huyu yeye hajamwamini Mwenyezi Mungu na wala hajaamini siku ya mwisho. Na katika dalili nyingine ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pindi alipokuwa akimwambia Ummul Fadli kwamba umeona ndoto ya kheri wewe. Siku hii Mtume sallam alifasiri ndoto. Siku ambayo Ummu Fadl radhiallahu anha alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, raaitu amran fadhi'a, hakika nimeona jambo lenye kufedhehesha sana. Kwa kuona hivi tu kumwambia Mtume sallam kwamba ndoto yangu ilikuwa ndoto yenye kufedhehesha. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikuwa ni mjuzi, ni mtambuzi, akamwambia khairan ma raait, kheri iliyoje uliyoiona, umeona jambo la kheri wewe. Faqalat, akasema Umm al-Fadl rahimahullah ta'ala, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, raaitu bid'ata min jasadika qad qut'at wa wudi'at ala hijri, nimeona sehemu ya mwili wako, sehemu ya mwili wako imekatwa halafu ikawekwa katika chumba changu mimi ambacho ninaishi. Neno hijri hili ina maana vile mtu vile akitawalia jambo, kwa mfano unatawalia malezi ya mtoto, kwa hiyo yupo kwenye hijrika, ni hivyo. Kwa hivyo ikawa imewekwa nyama ile katika sehemu ambayo huyu mwanamke yeye ndiyo anaishi sehemu hiyo, radhiallahu anha wa rahimahullahu ta'ala. Faqala Rasulullah sallama mubtasima, Mtume akasema hali ya kuwa ni mwenye kutabasamu, satalidu Fatima, Fatima atazaa ghulaman, kijana barobaro, wataakhadhihi, na utamchukua wewe, fi hijrik, katika malezi, wewe ndio utamlea huyu mtoto, utamchukua, utaishi naye, utamzuilia kwako. Faatat Fatima radhiallahu anha, baada ya muda Fatima akaja pamoja na akiwa na Hasan radhiallahu anhu, na akamchukua Ummul Fadl kama ilivyobashiriwa ndoto na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umeona katika hadithi hii, hadithi ambayo imepokewa na ruwat zaidi ya watatu, hadithi ambayo maimamu zaidi ya watatu wameizungumza na ni hadithi sahihi. Hivyo ni kueleze tu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya katika falsafa za ufasiri wa ndoto, alifasiri ndoto. Kwa hivyo ni jambo lenye kuswihi Mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, maswahaba walifasiri ndoto? Wengine wanaweza wakasema ni mahususi tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini si maswahaba zake na wala si watu wengine katika umma wake. Imethibiti kwamba Abu Bakar radhiallahu anhu amefasiri ndoto na maswahaba wengine wamefasiri ndoto. Dalaili ni nyingi sana katika hilo, liko wazi sana, na mimi huwa nazungumza hata katika wasaili ya video zetu huko, utaona kwamba tumezungumza jambo hili humu YouTube. Kwa hiyo ukiangalia katika baki ya video zetu utagundua kwamba nimekuwa nikiwataja baadhi ya wanazuoni, nimewataja baadhi ya maswahaba walikuwa wakifasiri ndoto. Abubakar alifasiri hata ndoto za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah taala.